Alipata fursa nyingine, alikwenda kwenye kituo cha demokrasia Tanzania kinaitwa TCD, Tanzania Center for Democracy. Mara ya kwanza walikuwa na mkutano wao mkubwa kule Dodoma, akaenda kuufungua. Karudia maneno yale yale ya maridhiano, kustahimiliana, uvumilivu, mshikamano wa taifa. Kwa bahati mbaya, katika vikao vyote hivi vya baraza la vyama vya kituo cha demokrasia, ndugu zetu wa Chadema hawakushiriki, hawakutaka kwenda kwenye shughuli hizo. Ikaundwa kikosi kazi, hawakwenda kwenye shughuli ya kikosi kazi, hawakutoa maoni wala ushauri wa kikosi kazi. Wengine wote walikwenda, lakini wao hawajaenda. Kwa hiyo hawakushiriki. Sasa rais alikuwa na mawili. Moja, kusema kwamba maadamu wameacha kwenda kwenye shughuli hizi kwa hiari yao, basi waendelee walivyo, wakae na msimamo wao. La pili, njia ya pili ni rais alijiuliza swali akasema hivi, labda wanahoja, labda ni vizuri niwasikilize, kwa sababu kwanza wao ni Watanzania kama Watanzania wengine, lakini na mimi ni rais wao, ingawaje si mwanachama wa chama chao, lakini kwa nafasi yangu ninawaongoza. Akawapa Chadema nafasi maalum. Nina hakika kuna baadhi ya Watanzania wa vyama vingine, hata baadhi ya wana CCM waliowahi kujiuliza, ndugu rais, kwa nini unawapa nafasi maalum hawa peke yao? Walialikwa, wamekataa kwa hiari yao, kwa nini unawapa nafasi? Rais akasema hapana, inawezekana wana jambo ambalo hatulijui, hebu tuwasikilize. Huo si ungwana? Ungwana wa hali ya juu sana. Uwe rais, una madaraka, una uwezo wa kukataa, halafu ukajishusha ukasema hapana, hebu niwasikilize. Si wengi wanaweza hilo. Wengi wangekuwa ngangari, si mmekaa nje, si hamtaki, tutaonana. Rais hakusema tutaonana, alisema karibuni, njooni tuzungumze. Kwa hiyo huku shughuli za baraza la vyama zinaendelea, shughuli za kituo cha demokrasia zinaendelea, shughuli za kikosi kazi kuchukua maoni zinaendelea, lakini ikaanzishwa mchakato mwingine maalum wa kuwasikiliza ndugu zetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Inataka busara, inataka uvumilivu, inataka unyenyekevu, bila kujali madaraka na nguvu ulizonazo. Unajua wakati mwingine nguvu nazo, ukiwa na nguvu kubwa sana, raha yake ni kutotumia. Raha ya nguvu ni pale ambapo haitumiki. Watu wanajua unayo, lakini hawaioni. Rais akasema hebu njooni niwasikilize. Kwa hiyo mwezi wa Mei mwaka 22, Rais akaitisha kikao Chamwino maalum kuwasikiliza ndugu zetu wa Chadema, kusikiliza hoja zao. Mna hoja gani? Kwa nini hamtaki kushirikiana na Watanzania wenzenu kutoa maoni, kutoa ushauri na kadhalika na kadhalika? Na ninyi ni mashahidi, wenzetu wamezungumza sana juu ya maridhiano. Sisi hatujawahi kusema kwa ufasaha kulikuwa na nini kwenye maridhiano, yalianzaje, ilikuwaje, yamefikia wapi. Hoja ninazosikia ni kwamba maridhiano walioharibu ni wana CCM na serikali yao, Rais Samia hana dhamira njema, hana nia njema na kadhalika na kadhalika. Sasa ni vizuri na mimi leo nikaeleza kidogo mkafahamu wana CCM, lakini kupitia kwenu vile vile na Watanzania nao wakafahamu. Wakaja kwenye kikao pale Chamwino wakiongozwa na mwenyekiti wao, alikuwepo na katibu mkuu wa chama na wajumbe wengi walikuja nao pale, na rais alikuwa na wajumbe wake. Mimi nilikuwepo, katibu mkuu alikuwepo, waziri wa sera ofisi ya waziri mkuu alikuwepo, anayeshughulika na masuala ya bunge, na maafisa wengine wengi wa serikali walikuwepo. Hoja kuwasikiliza, wakaanza kutoa hoja zao pale. Hawana malalamiko mengi, orodha ndefu sana. Wakati wanazungumza, rais anawasikiliza kwa makini, ana kalamu na karatasi, anaandika hoja moja baada ya nyingine, hoja moja baada ya nyingine. Walipomaliza, rais akatoa ushauri kwamba nadhani kwa kuwa mambo ni mengi, hoja ni nyingi, na hoja zenyewe zinahitaji kufanyiwa tafakuri, itabidi zifanyiwe kazi. Akasema mimi nitaunda kamati ya maridhiano ya pande mbili, ya Chama cha Mapinduzi upande mmoja na Chadema upande mwingine. Na kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa chama, akaipeleka hoja ile kwenye vikao vya chama kuomba ridhaa ya chama chake kama taratibu zinavyotaka. Lakini vile vile nayo ni ungwana kuwashirikisha wenzako. Wamekuja wapinzani Chadema, wamekuja na hoja hizi. Mimi nafikiri kama mwenyekiti wenu tuunde kamati ya mazungumzo, mnasemaje? Vikao vya chama vikaridhia, tukateua wana CCM watano, nikiongoza mimi na viongozi wa Chadema watano, akiongoza mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Freeman Mbowe. Tumekuwa na vikao mwaka mzima tangu mwezi Mei 2022 mpaka Juni 2023, na tumefanya vikao 11. Wamekuja na hoja zao katika vikao hivyo, na hili halisemwi, hoja zote tulizozijadili kwa mwaka mzima katika vikao 11 ni hoja zilizotokana na Chadema. Hakuna hoja hata moja ya CCM, hata moja. Uungwana gani unataka zaidi hapo? Unasikiliza na wenzetu kwenye vikao wakali, wakati mwingine wanatunyanyasa, ninyi CCM, ninyi CCM, ninyi CCM. Nawaambia sawa, tunasikiliza, tuendeleeni. Serikali, serikali, serikali.
Tunakaa tunazungumza. Sasa tukawa tumesikiliza hoja zao nyingi, walikuwa na hoja nyingi sana, kama hoja 12 hivi, ambayo walitaka hoja hizo zifanyiwe kazi. Sitaki kuwachosha kwa namna mazungumzo yalivyokwenda. Lazima nikiri kwamba ingawaje walikuwa na malalamiko mengi na hoja nyingi, lakini mazungumzo kwa kiwango kizuri, kwa kiwango kikubwa yalikwenda vizuri. Wakati mwingine mnagombana, mnafarakana kidogo, na lazima niseme hapa, kuna mambo mengine hayawezi kusemwa na wengine, mimi naweza kusema. Wakati mwingine tumeshindwa kuelewana kwenye hoja fulani fulani. Wakati mwingine hoja zingine zinahitaji maamuzi ya wakubwa, si mimi wala si kikao cha maridhiano. Imebidi twende kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mimi na mwenyekiti wa Chadema. Naomba ruksa kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, naomba tuje tukuone. Tunazungumza, anasema basi fanyeni ifuatavyo, hiki niachieni, hili nitalifanyia kazi. Uungwana huo, na hamjatuona tukienda kwenye hivyo vikao, hatusemi, hatuzungumzi, lakini tukikwama tunakwenda kwa rais, na rais anatupokea kwa lengo moja tu, anataka utulivu kwenye nchi, anataka umoja kwenye nchi, anataka mshikamano kwenye nchi, anataka kikundi kimoja ambacho hakijaridhia au hakina furaha mioyoni mwao aingize furaha kwenye mioyo yao, nawe wao vile vile sehemu ya Watanzania wanaojenga umoja wa taifa letu. Tumekwenda mara kadhaa kwa kiongozi wetu. Sasa niwaambie matokeo ya mazungumzo haya ni nini, na mtaona mazungumzo yote yalikuwa ni kutatua hoja, matatizo na malalamiko ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wakati rais anaingia madarakani, Rais Samia, kulikuwa na wanachama wa Chadema wasiopungua 400 wako mahabusu kwa sababu za kiuchaguzi. Utaratibu ulitengenezwa kupitia taratibu za kisheria, kupitia kwa mwanasheria mkuu, wale waliokuwa mahabusu 400 wale wakaachiwa. Kila jambo tunalolifanya, jibu la Chadema ni moja. Kwanza mlitukamata kienyeji, kwanza mlitumia maguvu kutukamata, mmetutungia kesi. Sawa, umetungiwa kesi, lakini ndio una kesi hivyo. Kesi imetungwa, uko jela, tafuta namna ujitoe. Lakini kaja muungwana kiongozi anasema hebu tufungue ukurasa mpya, tafuteni namna, fungueni vitabu vya sheria, tafuteni namna ya kuwaachia. 400 wameachiwa. Na uchaguzi. Na wenzetu wa Chadema wakasema kesi hizi ni za kutengenezwa. Sasa kesi ikishakuwa ya kutengenezwa au isiwe ya kutengenezwa, ndio iko mahakamani, si lazima uishughulikie mpaka ujitoe. Anasema sasa ninyi CCM sikilizeni, hebu futeni hizi kesi 11. Sema kufuta hatuwezi, lakini tutashauriana na vyombo vinavyohusika ili kupata maridhiano, Tuone ni namna gani jambo hili linaweza likamalizika salama bila kuvunja sheria, bila kuvunja kanuni na taratibu, lakini vile vile tufike mahali tuelewane, turidhiane. Katika zile kesi 11, 9 haziko tena mahakamani. Zilizoko mahakamani ngapi? 2. Hizo 2 zilizoko mahakamani, moja iko Njombe. Kwa nini? Katika purukushani za uchaguzi kuna raia mmoja wa jamhuri, kuna mwananchi mmoja akafariki, na anayetuhumiwa Chadema. Wanatuambia kwenye vikao, sema hii hamna kitu kama hiki, haya ni mambo yalitengenezwa. Sawa, yametengenezwa, hayajatengenezwa, lakini kuna mtu kafa. Sasa anaachiwaje mtu? Mamlaka hayo anayo nani? Anayo jaji tu. Kafa mtu, huyu mtu ana ndugu zake, ana jamii, ana wazazi wake. Huwezi tu ukasema mtoweni yaishe nini maridhiano. Watu wataanza kuuana, alafu baadaye warudi kwenye maridhiano, kesi ziishe. Kwa hiyo kesi moja Njombe ya mauaji, kesi ya pili iko Kibaha hapa ya madawa ya kulevya. Anasema madawa ya kulevya watu wameshikishwa. Du. Sasa sema futilieni mbali, sema madawa ya kulevya huyaendei haraka hivi, yanahitaji taratibu. Kuna kesi zingine sio rahisi kuziingilia, lakini 9 zimefutwa, wakaondoka. Kwa hiyo mnaona wanachama wao 400 wameachiwa, walikuwa na kesi 11, 9 zimefutwa, zimebaki 2. Na hizi 2 sio kwamba tumeacha, bado tunazifanyia kazi. Hivi hapa tulipo bado tunazifanyia kazi. Kila siku napokea simu, vipi zile kesi? Naambia ngoja tunazifuatilia. Hatujakata tamaa, pamoja na kuambiwa kwamba sisi tumekwamisha maridhiano. Lengo kutekeleza azma, nia njema ya rais ya maridhiano, kujenga umoja na mshikamano wa kitaifa.